Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Siku ya juzi mzee baba Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, aliposti majibu ya kipimo chake cha ukimwi HIV test. Aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, na majibu ambayo yalionekana kwenye kipimo ambacho Harmonize alishare kwenye ukurasa wake yalionyesha Harmonize yuko negative. Maana yake ni kwamba hana maradhi hayo ya virusi vya ukimwi, yuko fresh, hana tatizo lolote. Lakini leo kuna kauli ambazo zinapostiwa kwenye mitandao ya kijamii sana. Kwanza kwenye ukurasa wa Babalevo. Babalevo ameposti na posti yake ni kama inahusishwa na Harmonize, kwa kuwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Babalevo amesema kuwa Kiladage kapima HIV kakutwa na mistari miwili hafu kaposti bangi mbaya sana. Hivyo ndivyo Babalevo alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukija kwenye uhalisia ni kwamba msanii anayeitwa Kiladage Tanzania na Babalevo huwa ni Harmonize. Kwa hiyo hii inasababisha watu kudhani kuwa ni kweli kwamba Babalevo anamdiss Harmonize juu ya kile kipimo alichokiposti siku ya juzi. Lakini issue ya pili ni kwamba aliyeposti kipimo cha HIV juzi ni Harmonize. Kwa hiyo hii ina kila sababu ya kusema kuwa hapa Babalevo anatupa hichi kijembe kwa Harmonize. Lakini sasa ujumbe wa Babalevo una ukakasi kwa sababu hizi. Sababu ya kwanza ni kwamba anasema Kiladage kapima HIV kakutwa na mistari miwili afu kaposti. Sasa hapa posti ambayo Harmonize alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake, kipimo alichoposti Harmonize kilikuwa kinaonyesha kwamba majibu yalikuwa yanaonyesha mstari ni mmoja. Mstari mmoja ni kwamba yuko salama, mistari miwili ni kwamba ameathirika. Sasa hichi kipimo ambacho yeye Babalevo anasema kuwa Harmonize aliposti, sijajua ni kipimo gani, au sijui Kiladage anayemsema Babalevo ni Kiladage mwingine tofauti na yule ambaye sisi tunamjua anayemuitaga kila siku. Na aliyeposti masuala ya kipimo cha HIV katika siku hizi mbili tatu ni CEO wa Konde Music Worldwide Tembo Harmonize. So kutoka kwenye ukurasa huo wa Babalevo ameandika hivyo kwamba Kiladage kakutwa na mistari miwili afu kaposti bangi mbaya sana, na ameiomba serikali izidi kudhibiti matumizi ya bangi kwa sababu yeye anasema kuwa bangi ndio imesababisha Kiladage kuposti majibu yake ya HIV. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia tujue ni namna gani ujumbe wa Babalevo kweli unamlenga nani haswa, ni kwamba unamlenga Harmonize, na kama kweli unamlenga Harmonize, na maana kipimo ambacho Harmonize alikiposti kupitia ukurasa wake kilikuwa ni kipimo feki au vipi? Kwa hiyo hiyo ni kutoka kwenye ukurasa wa Babalevo. Nadhani mwenyewe posti unaisoma, comment ni nyingi sana pale kwenye ukurasa wa Babalevo. Ubovu wa bahati hatukupata time sana kusoma comment hizo, lakini kubwa ni hilo la kwamba Babalevo anasema bangi ithibitiwe Tanzania kwa sababu watu wanapima HIV alafu wanakuja wanaposti majibu yao. Lakini nadhani uliona majibu ya kipimo cha Harmonize na hata video tulikuwekea hapa ikionyesha majibu ya kipimo cha Harmonize. Ni kuomba subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata update mbalimbali juu ya yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.